Yawezekana ahadi zangu zisizotimia ndio sababu haukutaka hata kunisubiria.
Nisikilize, hiyo ilikuwa ni zamani. Maisha sasa hivi yanabadilika. Siwezi tena kuendelea na wewe. Nimeshasitisha viapo vyetu vyote tulivyoahidiana mimi na wewe. Maana nimeishi kwenye mahusiano na wewe, sikupata matunzo kama mwanamke. Kwa sasa nina mwanaume wangu anayenihudumia kwa kila kitu. Ananipenda, nampenda pia.
Lakini ulipaswa kunisubiria. Kumbuka mimi nilienda kutafuta kwa ajili yako, ndio maana nimerudi. Tafadhali badili mawazo yako, badili na hizo fikra zako. Mi bado nakupenda eti.
Hakuna cha kubadilisha Jay. Sikupendi na sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Kwa sasa mimi ni mke wa mtu. Namheshimu sana mume wangu na sitaki anifikirie vibaya.
Feti. Feti.
Nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi. Labda unataka niaibike kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini ulinificha? Wakati wewe ndio rafiki yangu wa karibu ambaye ulipaswa kunieleza kila kitu kinachoendelea huku. Kila siku mimi na tulikuwa tunawasiliana. Sasa kitu gani kilichokushinda kunipa taarifa ya kwamba Feti ameolewa? Na sio kuolewa tu, tayari ameshakuwa mjamzito. Ulishindwa nini kuniambia rafiki yangu? Wewe sio mwana. Mimi niliishi kwa matumaini kwa sababu yake.
Hebu nisikilize Jay, mimi singekuwa na kitu cha kubadilisha hapo, kwa sababu Feti alipoolewa mimi najua tayari umewasiliana naye. Hapo singekuwa na kitu cha kubadilisha. Jay, wewe ni mwanangu, singependa niingilie mahusiano yenu kati, baadaye nije nionekane mtu mbaya, singeweza. Au ni mapenzi haingiliwi Juma.
Sawa, haukutaka kuingilia mahusiano yetu, si ndio? Lakini ulipaswa kunieleza kwa namna yoyote ile, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Yaani, kwa hiyo ukiona jambo lolote ile linatokea baya juu yangu, unashindwa kuniambia?
Jay, mimi natambua maumivu unaopitia kwa sasa hivi, lakini mimi naomba unisamehe. Singeweza kabisa.
Ufini, yani bado yani kila nikifikiria bado sikuelewi ujue. Wewe rafiki yangu ulipaswa kuniambia, hata kama kiutani, ulipaswa kuniambia. Sasa kuna sababu gani ya wewe kuendelea kukaa kimya kiasi hicho? Yaani umenifanya mimi siku zote naishi katika matumaini ambayo hakuna. Naamini kwenye upepo.
Jay, mimi unanihukumu kwa kosa ambalo sijafanya. Alipochukua maamuzi ya kuolewa nikajua tayari mshaachana.
Sawa.
Sasa quel ami? Quel problème? Moi je suis innocent.
Lakini vipi kuhusu ahadi zenu mlizowekeana?
Sikiliza nikwambie, siwezi kubadilisha ukweli kuwa uongo. Yaani inatutakiwa kubaliana na hali halisi. Jamila, nisingeweza kuvumilia mawasiliano hafifu kwa miaka yote ile.
Kwa sasa hivi unafikiria nini?
Natamani asahau kila kitu kuhusiana na mimi. Mambo yanabadilika. Unajua kuna vitu vimeingiliana hapa katikati na hatuwezi kuvibadilisha.
Lakini ahadi zenu ndo zinamuia vigumu kusahau. Bora ungemwambia mapema.
Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana.
Ehe, mke wangu, naomba uniambie. Unatoka wapi sasa hivi? Muda wote huu. Umeondoka saa 1, umerudi saa 8.
Natoka kwenye kikundi mume wangu.
Usiniambie mimi maneno hayo ulikuwa kwenye kikundi. Kikundi siku zote unaenda kule unamaliza masaa 2 unarudi nyumbani hapa. Mimi nikajua kwamba utajirekebisha hiyo tabia yako. Mbona imekuwa tabia endelevu kila siku, tabia hiyo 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 hiyo. Niambie tu ukweli wako kwamba kama umepata bwana huko nje, tujue. Sio kwamba kuniweka roho juu mimi hapa. Mimi sipendi hayo mambo. Na mimi nikajua nikikutia mimba hapo utatulia ndani. Una mimba unaenda kuhangaika huko masaa 8 yote ya nini hayo? Usingekaa ndani ukatulia tu hapa. Hiyo mimba ishakuwa hiyo, mke wangu, mtoto wangu mtunze basi, mweke hata ndani atulie.
Mume wangu, yaani leo kwenye kikundi tulikuwa tuna wageni. Na hata bila hivyo, mwalimu amechelewa kufika leo, ndio kwa maana mwenyewe nimechelewa kurudi nyumbani.
Nasikiliza mke wangu, nisikize nikwambie. Unazidi kunichanganya akili yangu. Yaani hata wewe usingeweza kunielewa mimi. Masaa 8 sasa hivi hapa saa 8 umetoka hapa ndani. Hakuna mtu ambaye amenipikia na unajua kama mimi sijui kupika. Kwa nini usiwahi kuja kunipikia mimi nikala? Nimeshindwa hata kwenda kwenye shughuli zangu. Unaenda wapi sasa? Huyu mwanangu hivi wewe, mimi naongea hapa afu unaingia ndani. Maana yako umenidharau, si ndivyo? Eh? Wewe mwanamke, nitakuja nikuonyeshe kwamba sisi wanaume tukoje. Hiyo tabia mimi siipendi hata kidogo. Umetiwa mimba bado unanidharau. Huyu mwanamke, yaani shenzi sana hiyo.
Mimi najua unamfahamu aliyemuoa. Na mimi nahisi kabisa kuna vitu vipo moyoni mwangu. Siwezi kuwa huru mpaka niende nikavitoe. Tafadhali, naomba uniambie aliyemuoa ni nani na anaishi wapi?
Jay, usikubali hisia zikuendekeze kama mtu ambaye ana akili. Feti alikuwa mpenzi wako kabla na kwa sasa hivi sio mpenzi wako. Feti ni mke wa mtu. Wewe unafikiri ukienda huko mwanaume atakuja kufanya nini? Sio enda kuharibu ndoa yake. Mimi siwezi kushirikiana na wewe kufanya jambo hilo. Mimi siwezi.
Ofini, vile ambavyo nahisi mimi naenda kuharibu ndoa ya mtu, ndivyo ambavyo mimi nina maumivu makali sana moyoni mwangu, natamani niyatue. Ofini, tafadhali, wewe kitu ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kunielekeza tu huyo mtu ni nani na anaishi wapi, ili niweze nikaitoe hii sumu iliyoko moyoni mwangu. Rafiki yangu, wewe haujui ni kwa jinsi gani mimi nampenda yule mwanamke. Hivi unafikiri mimi nimeriski kiasi gani kwa ajili yake? Tafadhali Ofini, kama kweli unauthamini urafiki wetu, naomba unielekeze tu anaishi wapi, niweze kumfuata niende nikaongee naye.
Mimi siwezi kushirikiana na wewe kwenda kuvunja ndoa ya mtu. Hivi unajua kitu ambacho unakizungumzia hapa ni ndoa ambayo unaenda kuharibu au ni maagano? Hata Mungu mwenyewe anatia baraka zake. Mimi siwezi kukubali na siwezi kufanya hivyo, hata kama ndio urafiki. Tafadhali mtanisamea kwa hilo.
Sasa kwa hiyo sasa Ofini,
Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike.
samahani bro, sijui utakuwa ni mwenyeji mitaa hii.
Bila samahani, mimi ni mwenyeji wa maeneo haya, tena niko mtaa eneo lote ile.
Ah, sawa. Sasa nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Feti, nasikia ameolewa mitaa hii. Sijui utakuwa unamfahamu.
Feti, Ni Feti upi unayemzungumzia wewe? Maana mafeti wote eneo hili wameshaolewa. Je, Feti unayemzungumzia ni Feti Kiuno, Feti Store au Feti mwenye mimba yake mjini?
Ni mdada fulani hivi tu, ni mweupe, sio mrefu sana, yani ni wa kawaida tu. Ameolewa tu juzi juzi tu. Anaishi mitaa hii nimeambiwa.
Ah, nishakupata. Bila shaka wewe unamzungumzia Feti Cheupe yule dada mwenye mimba yake mjini, si ndio?
Ya, ndio huyo nilikuwa namzungumzia.
Sasa huyo Feti ameolewa maeneo haya, ameolewa na jamaa fulani hivi tolo. Unaona njia hii? Hii njia ukinyoka nayo hivi mbele kuna kona, utakatiza kona ya kwanza, afu kuna kona ya pili pale. Ile kona ya pili ukikunja tu nyumba ya kwanza ndipo anapoishi pale.
Ah, kwa hiyo nipite tu na hapa kona ya pili tu hapo.
We nenda hivi nyoka, unakunja kona ya kwanza, ya pili, nyumba ya kwanza, anaishi hapo hapo.
Okay, basi poa mwanangu, haina shida. Ngoja mimi nifike hapo. Kizazi sana.
Karibu. Nikusaidie nini?
Samahani brother. Samahani kwa hichi ninachotaka kukwambia.
Vipi, kwema lakini?
Unajua brother,
Mwongo huyo mume wangu. Hamna ukweli wowote ule kwa kile alichoweza kukwambia, sio kweli mume wangu.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi,